Tupo na Friji Bovu kuja kuzungumza masuala ya kimichezo. Langu jina ni Waziri Tambiko. Friji Bovu, kwanza kwema?
Bwana fresh, mambo mko poa?
Mambo mengine na siku mbili tatu.
Bwana shwari, Mungu ni mwema.
Mm.
Mimi nipo bwana.
Mm.
Nipo hapa nimetulia tuli na kama kawaida bwana.
Mm. Mm.
Hapa ni FG bana.
Mm.
Ukifika hapa bana FG Lounge unapata vitu vizuri kama ambavyo unaona hii eneo tu.
Mm.
Hii ni eneo la VIP kwa ajili ya watu kupata pata misosi.
Mm.
Na kama kawaida nimefika zangu hapa kwa ajili ya kupata misosi. Hapa kuna misosi ya kila aina ndugu yangu.
Mm.
Kama mzee wangu umefunga ile muda ya iftar, kuna kila aina ya chakula kizuri unakipata hapa.
Mm.
Wapishi wako bora kabisa, lakini pia wahudumu wao kama ambavyo unaona wako very smart.
Mm.
Leo wamependeza, wamevaa t-shirt zao nyeupe, wako safi. Vinywaji vya kila aina, ukitaka makange ya kuku, makange ya samaki, rosti, kila kitu unapata hapa. Ugali, sijui wali, sijui pilau, sijui ndizi, kila kitu, mbuzi choma, kila kitu kinapatikana hapa. Kwa ile muda wa iftar unaweza ukaja hapa na ukajipatia, alafu bei hapa ni affordable kwa watu wa aina tofauti tofauti. Yaani sio kwamba eti wale watu wa hela nyingi ndio wanakuja, hata watu wa hela kawaida hapa unaweza ukafika na tunaweza tukakaa tukayajenga. Unakulaje, unashibaje, unaondoka ukiwa na furaha kweli kweli. Leta maneno.
Mambo mengi yanazagaa Friji Bovu kuhusiana na Young Africans kuishtumu bodi ya ligi pamoja na TFF baada ya kauli ya rais wa TFF Wallace Karia kuzungumza moja na chombo cha habari akisema ujinga na utoto, kama vipi wamechoka wakacheze sinema. Ni kauli ambayo Haji Manara alitoka hadharani na kudhihirisha umma Rais Karia aiombe radhi Young Africans. Ni sahihi Karia aiombe radhi Young Africans au waje ameongea kwa miemko yake?
Kwanza mimi nisingependa kulizungumzia hilo swala kwa sababu unavyo zungumzia taasisi au unavomzungumzia rais, haijalishi ni rais wa kitu gani, kwa sababu kuna rais wa nchi, kila mmoja ana nafasi yake kwenye eneo lake. Rais wa TFF ni level kubwa kabisa kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ni Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kiongozi wa juu kabisa, ni rais ambaye ana heshima zake, aliyoaminiwa na CAF, ameaminiwa na FIFA, FIFA inamfahamu, Gianni Infantino anamfahamu Wallace Karia. Lakini pia ni rais wa CECAFA Afrika Mashariki. Lakini usisahau kwamba sasa hivi ni mjumbe wa kamati tendaji. Kwa hiyo kumzungumzia rais inahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Yaani kama ni mpira unasema inahitaji composure ya hali ya juu sana. Huwezi ukamzungumzia rais juu juu, lazima uchuje hata vitu vya kuzungumza. So kwangu mimi nafikiri tungeangalia zaidi mengi mazuri aliyoyafanya kuliko mazungumzo au neno alilolitoa au maneno machache tu aliyoongea eti akaharibu. Maneno yanaharibu kitu gani? Yaani kila alichokizungumza yeye kinaenda kuaffect kitu gani, wakati kuna vingi vikubwa amevifanya na vilabu hivi vinanufaika pia kwa uwepo wa Rais Wallace Karia. So to me sioni kama kuna haja ya kuja kumchambua Rais Wallace Karia kwamba ndo amefeli kweli kweli katika kila alichokizungumza. Kwani mara ngapi vilabu hivi vinafanya mambo ya hovyo? Mara kibao. Yanga wamepigwa fine mara ngapi? Wachezaji wao wamepigwa fine mara ngapi? Wakuta labda mchezaji anaenda kutoa tu taulo uwanjani. Timu inacheza timu A na timu B. Unakuta mchezaji wa Yanga ambaye tunafahamu ni maprofessional kabisa anaenda kutoa taulo ya mchezaji wa timu nyingine, goalkeeper wa timu nyingine. Taulo ndo inacheza uwanjani. Utasikia Yanga amepigwa fine, ametoka amezunguka mlango wa nyuma, sijui amefanyaje, sijui amekiuka, sijui amefanyaje. Yanga ndo timu iliyoongoza kupigwa fine kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo ukiangalia hapo kila alichokizungumza ina maana yeye anakifahamu. Wakikaa kule wanaona kuna wakati Yanga wanafeli katika mambo mengi sana. Na msimu uliopita, msimu huu tu ulioisha, Yanga ndo klabu iliyoongoza kulimwa fine. Wewe umeshawahi kusikia klabu imelimwa fine kufikia milioni 10? Yanga walilimwa fine hadi milioni 10 na kitu msimu tu hapo uliomalizika. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa tofauti tofauti. Mara leo utasikia wamehusika kufanya 1 2 3, vitu ambavyo ni vya hovyo kabisa kwenye mpira. Kwa hiyo rais wa TFF anavyozungumza ina maana yeye yuko jikoni, anaona hivi vilabu, kwa sababu vilabu vyote yeye ndo baba, yeye ndo anaangalia, yeye ndo ana organize, yani ndo kama remote ana control. Kwa hiyo anajua sehemu fulani pamelega, sehemu fulani pako sawa, sehemu fulani pamelega, sehemu fulani pako sawa. So ameongea vile vitu vidogo, watu wamevibeba wakavichukulia kama ajenda. Na Kusema kwamba kwani viongozi wao wako sawa, hajataja klabu.
Yeah, kweli.
Kuna klabu alitaja pale.
Hajataja club.
Sasa kwa nini unakuja kunioja haya maswala?
Kwa maana kauli ambayo ulitoa Young Africans wanaambatanisha na kauli ambayo ya kwao wao, kwa maana Simba Sports Club waligomea mchezo, Young Africans akaenda kwenye mchezo.
Ndio.
Ni kitu ambacho imefikirisha zaidi baada ya Karia kuingilia kati lisakata.
Sawa. Sasa si aliojiwa na waandishi wa habari na si alipigiwa simu na chombo cha habari akaulizwa. Wakati huo bado tamko lilikuwa bado halijatoka, sio? Bado walikuwa hawajatoa msimamo kwa upande wa TFF, bodi ya ligi hawajatoa msimamo wao. Na watu walikuwa wanasubiria kuona lini dabi itachezwa na msimamo wa bodi ya ligi na kamati zake, msimamo ukoje na vitu kama hivyo. Wallace Karia, wewe unafahamu, hajawahi kupoa. Akiulizwa na chombo chochote cha habari lazima tu kuna namna atazungumza, watu wataichukulia vitu tofauti. Mbona mengi aliyozungumza watu hawajabeba, amebeba katika eneo hilo moja tu. Kaongea vingi tu vizuri, lakini amekuja kuongea hicho kimoja kidogo, watu wamekibeba wakachukua kama ajenda. Na aliyebeba hiyo si Haji Manara. Kwani wewe umeona kiongozi wa Yanga amemjia Rais Karia juu?
Lakini Young Africans mpaka sasa hivi hajatoa barua yoyote kuhusiana na kauli ya Haji Manara.
Ndio
Watu wengi wanashtumu inaweza Haji Manara ametumwa.
maana semaje? Umeona kiongozi wa Young Africans ameongea? Hakuna. Umeona kiongozi wa Young Africans ametoka mbele kumzungumzia Wallace Karia kuhusiana na kauli zake? Hakuna. Utaona tu mafumbo ya Arafat Haji, huyu ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga, utaona kazi yake ni kuposti mafumbo, utatuongoza lakini hautatuongoza muda wote, utawaburuza lakini hautatuburuza muda wote, ogopa sana maji yaliyotulia, sijui ana kina kirefu.
Yeah.
Yani anaweka mafumbo mafumbo lakini haendi direct. Haji ameenda kuzungumza, mimi nilitegemea Yanga watoke hadharani wakamkemea Haji. Kama hawajamtuma Haji, why hawajatoka hadharani hadi leo? Sababu Haji amemshutumu rais wa TFF. Chombo kile ni chombo kikubwa ambacho FIFA wameiverify kwamba ni chombo kinachosimamia mpira wa Tanzania. Leo mtu mmoja tu ambaye sasa hivi katika swala la mpira hana nafasi, yeye ni shabiki tu, ni mwanachama tu wa klabu, hawezi akamchafua rais wa TFF. Ameenda akamchafua rais wa TFF, alafu bado viongozi wa Yanga wamekaa kimya, hakuna tamko. Angezungumza Ali Shabani Kamwe, ni kauli ile imetoka direct kwenye uongozi, lakini amezungumza Haji Manara on behalf of club Young Africans. Kwa hiyo yeye amezungumza kama mwanachama klabu ya Yanga. Kwa pale Yanga ndo inaangaliwa, sio Haji tena. Unaelewa vizuri? Yaani hapo Yanga ndo inaangaliwa kwamba imemchafua rais Wallace Karia, sio Haji Manara tena.
Sio Haji Manara.
Kwa sababu pale ameenda kuzungumzia nini? Ni Yanga. Katoa kauli nyingi kwamba kwanza amemshushia heshima hadhi, eti rais wa TFF hapaswi kuanza na neno R kubwa. Anapaswa aanze tu na herufi R ndogo. Hastahili kwanza kuitwa rais. Akaongea mambo mengi sana pale. Akamshushia heshima sana. Akamvua nguo rais wa TFF. Kwa hiyo kwangu mimi Haji Manara hakustahili kabisa kuendelea yaani leo kupewa nafasi ya kuendelea kuongea. Ingekuwa sio hii atmosphere ya masuala ya dabi, Haji ungesikia amepigwa bani. Kuna kipengele kipo. Kanuni ya 48 inasema shabiki yoyote ambaye atachochea, atahamasisha vurugu, anachukuliwa hatua za kinidhamu, kufungiwa kuanzia miezi 3 hadi miezi 12. Mimi ni shabiki wa Haji Manara. Mimi shabiki yake.
Shabiki.
Yeye mwenyewe Haji anajua na amekuwa akinialika sana kwenye press zake. Naenda hata alivyofunguliwa mara baada ya kukaa miaka miwili akiwa amefungiwa na rais wa TFF, alitualika pale Serena, nilienda na mimi ni miongoni mwa watu napenda vibonzo vyake, lakini kuna wakati anavuka mipaka, anaenda beyond. Ameenda kuongea kwa hasira, kwa jazba, azifu yeye ameumia kuliko Watanzania karibia milioni 20 ambao wanaipenda klabu ya Young Africans. Yaani yeye ndo ameumia kuliko wao wote. Anaenda kumuongelea rais wa TFF vibaya. Huyo rais wa TFF amfahamu ngapi kwenye mpira huu? Anaacha vitu vikubwa alivyovifanya, anakuja kuongelea vitu ambavyo ni vitu vidogo. Just a small details, yani a small particle, anaenda kuzungumza vile. Unamshushia heshima. So to me, rais wa TFF amefanya kazi yake na kauli zake ambazo anazitoa mara nyingi tunafahamu. Akikasirika waga anaga kujizuia.
Kwa ameteleza.
Rais wa TFF hajateleza kwa sababu ameona kwamba vilabu, kwani viongozi wao wako salama? Wako sawa, hawapaswi kujiuzulu. Kwani mangapi wanafanya blanda? Viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga mara ngapi wanafanya blanda? Mara ngapi nakuuliza? Si mara kibao tu.
Si wanaonywa mara kibao tu. Kwa hiyo wao wako safi, hakuna mkamilifu. Kama TFF kuna shida imetokea, kama TFF kuna rais kuna muda ameteleza, ni binadamu kama binadamu wengine. Wanafeli viongozi wakubwa wa mpira duniani, sembuse rais Wallace Karia kwenye kauli tu ya mdomoni. So to me, hebu tuache kujadili masuala madogo, tujadili ajenda kubwa za maendeleo ya kinchi. Mimi sio kwamba niko upande wa Wallace Karia, lakini naangalia makubwa aliyoyafanya. Hivi vitu vidogo vidogo mimi kwangu havina faida. Always mimi nazungumzia vitu positive. Hivi vitu vidogo vidogo tujichunguze, tuko sawa? Tunafanya kazi kwa makampuni yetu, je, kila siku tunapatia? Kuna muda tutapatia. Kwa hiyo alichokizungumza Wallace Karia to me ni rais wa mpira. Amezungumza kama rais wa mpira, ametoa gesi tumboni, ametoa nyongo yake tumboni ili aendelee kuongoza mpira vizuri, asiendelee kuwe vitu visivyo vinamkaa hapo. Kwa hiyo ameamua kuongea, bado mnamtaki tena. Kwa kwangu mimi Yanga wa focus na mambo yao. Kama ameamua kwenda FIFA, wakadai point zao FIFA, lakini kuhusiana na Rais Wallace Karia to me ameshafanya mengi sana.
Simba!